Maelezo ya wananchi hao yamekuja kufuatia kuvunjwa kwa ukuta huko Bweleo baada ya wananchi hao kumlalamikia mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudi alipofanya mkutano katika kiwanja cha Dimani. Wamesema eneo lililojengwa ukuta huo lilikuwa likitumiwa na wananchi kwa harakati mbalimbali za kimaendeleo na kijamii zikiwemo za uvuvi, na kwamba ulikuwa ukiwapa usumbufu mkubwa.
Tukisharudi baharini, kipato tulichokipata tunakuwa tunapakia garini, tunatumia njia hii kuelekea mjini mauzoni, lakini kutokana na hali kwa ukuta huo umeziba kila pahala, ina maana hatuna njia ya kupita, usumbufu kusema la kweli.
Kwa hivyo ndio nilijaribu kuchukua hatua hizo za kumwelimisha yeye, kwenda kwa mkuu wa wilaya, mpaka wakafika wengine kutoa malalamiko kwa mkuu wa mkoa. Lakini nashukuru mkuu wa mkoa kwa sababu ile barua ya malalamiko na yeye imemfika, na zile nyaraka ambazo walizipeleka zote zilikuwa zinaonesha makosa matupu.
Ukuta huo umevunjwa chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya Magharibi B Kapteni Silima Haji Haji, na kuwaomba wakazi wa wilaya hiyo kufuata taratibu wanapofanya shughuli za ujenzi ili kuepukana na usumbufu unaoweza kujitokeza ikiwemo wa kuvunjiwa.
Inaonekana mwenyewe aliyejenga hakupata ushauri au hakupata mwongozo wa mipango miji. Sasa hili jambo tunazungumza kila siku, pamoja na yote, na kwa sababu wananchi wanatumia sehemu hizi, kwa hiyo lazima watu wapate mipango miji, wapate kuwaongoza jinsi gani ya kujenga na jinsi gani ya kufanya yale majenzi yao ambayo wanataka kujenga. Lakini jengine ambalo lilikuwa haliko sawa kwamba hata mtu mwenyewe aliyokuwa akijenga hapa hakuwa na kibali.
Wakati huo huo, Baraza la Manispaa Magharibi B limefanya zoezi la kuvunja ujenzi ambao haukufuata utaratibu wa kisheria katika chuo cha afya Mbweni, ikiwa ni kutekeleza agizo lililotolewa na kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi baada ya mhusika kukaidi kubomoa mwenyewe. Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi B, Farhat Sheha.